Ni takribani wiki moja sasa tangu kuenea kwa taarifa za kutoweka kwa watoto wawili wa kike katika mazingira ya kutatanisha na hatimaye taarifa hizo kusambaa katika mitandao ya kijamii. Kwa mujibu wa taarifa, ilikuwa ni siku ya Jumatatu asubuhi ya tarehe 8 ambapo watoto hao waliandaliwa vizuri kama kawaida ili kuenda skuli na kufika katika kituo cha basi ambapo siku zote huwa wanachukuliwa. Lakini katika hali isiyo ya kawaida, ilipofika muda wa watoto kurudi nyumbani hawakuonekana, na ndipo tafrani ilipoanza kutanda vichwani mwa wanafamilia.
Watoto wangu walitoroka siku ya Jumatatu asubuhi ambapo walikuwa wanatakiwa wapande basi ya shule. Badala ya kupanda basi, wao wenyewe wameenda safari zao. Na sisi tulikuwa tunajua kwamba watoto wako shule, wamehudhuria shule. Mimi nikaendelea na pirika zangu, nikaenda kazini, na wazee kila mtu akaendelea na pirika zake. Kufika mida ya jioni ndo napigiwa simu na huyu mamangu ananijulisha kwamba watoto mpaka saizi mida ya 11:30 hawajafika nyumbani. Kwa hiyo kitu cha kwanza mimi nilichokifanya kumpigia dereva kusikiliza, je, mbona watoto mpaka saizi hawajarudi? Ndo yeye ananiambia kwamba watoto asubuhi hawajapanda basi. Kufika kupata habari hizo tu nikaamua nipige simu shule. Kupiga simu shule nikaongea na walimu, wakanijulisha kwamba watoto hawajahudhuria hiyo siku ya Jumatatu. Pale ndipo nilipoamua mimi badala ya kurudi nyumbani nikaona bora nitoe ripoti polisi. Time hiyo mimi nilikuwa Matemwe kazini, Matemwe. Nikaamua kuharakia nyumbani, lakini kabla kufika bora niende kutoa ripoti just in case siku nzima kama watoto labda wameonekana ningepata taarifa yoyote pale kituoni. Kwa hiyo nimeenda kutoa ripoti kituo cha polisi cha Bububu na wakanijibu asante kwa kutoa ripoti. Kwa hiyo nikawauliza sasa asante kivipi, maana inabidi mimi niondoke, hamfanyi investigation, hamchunguzi, hamtaki kuja kwangu kuhoji majirani. Wakaniambia hapana, watoto wakipatikana tutakujulisha. Kwa hiyo automatic nikajua kwamba sisi tuko Afrika. Na tayari nilikuwa nishafanya research na najua kwamba watoto mara nyingi wanapopotea hawaonekani. Na nikasema hawa maaskari nikiacha maisha ya watoto wangu kwenye mikono yao nitapoteza watoto wangu. Kwa hiyo tayari nikajua polisi hamna msaada kwa polisi, sitopata msaada wote. Nikaamua kurudi nyumbani na nikashirikisha watu wengi sana, ndugu na jamaa na majirani na wazazi walikuja, tukaanza kugawanyika sasa. Kwa sababu njiani nilipokuwa natoka Matemwe tayari nilikuwa nawasili, nilipojua watoto wako shule tayari nishaanza kuwasili na rafiki zao, ndugu zangu, mtu yote ambayo labda aliwaona au labda sehemu ambayo walipo. Kwa hiyo tayari nilipofika nyumbani tayari nilikuwa nishajua kwa ndugu zangu wote hawapo. Na hawa wazazi wangu walikuwa nyumbani tayari washaenda kwa majirani na sehemu ambazo tunazozijua. Tukajua kwamba watoto hawa sasa hapa ishaingia hatarini na usiku ushaingia. Tukaanza kujigawanyika usiku kucha, kila mtu kaenda kipengele chake. Kuna watu walioenda Makunduchi, kuna watu walioenda Nungwi, Forodhani, Uroa. Kila mtu maana alikamata maeneo tofauti tofauti ili kuwasaidia kwamba yote aliowaona watoto aseme tujue watoto wako wapi. Kwa hiyo ilivyofika mida ya alfajiri ya saa 11 watu tushakutana hapa na hamna alokuwa kapata habari yoyote kuhusu watoto. Pale ndipo ndo tukaanza kuingia wasiwasi. Tayari wasiwasi tunao, lakini pale ndo tukaona hapa sasa hivi there is something wrong. Ndo ndipo tulipoamua kwamba tuende sehemu za hospitali tuangalie labda ili kuna ajali, tuende sehemu vyombo vya kusafiri kama airport na bandarini. Kwa hiyo tulivyoenda bandarini, tumeenda mida kama alfajiri saa 12, lakini kabla hapo tulikuwa watu wengi tunasimamisha barabara, tunasimamisha madaladala barabarani kuangalia labda mtu yote aliowapakia watoto labda siku ya jana. Hatujafanikiwa Lolote. Kuna mtu alisema watoto kawaona Kijichi, tukaenda maeneo ya Kijichi, tukazurura, tukaongea na sheha, tukaonesha picha. Hatujapata lead yoyote. Kwa hiyo tulivyofika bandarini, mimi na mtu namjua na rafiki dada yangu alisoma naye anaitwa Babli, ambayo ni mfanyakazi wa Bakhresa, ni manager msimamizi pale, na tulimuomba kwamba labda tutapata habari kuhusu hao watoto, kawaona au mtu aliwaona, au kama kwenye CCTV wataonekana. Kwa bahati nzuri tulipofika tu tukaonesha zile picha tu, akasema hao watoto nimeona kwa macho yangu jana wameondoka. Pale ndipo tukajua kwamba sasa hili ni swali la kutetemesha, kwa sababu bara ni it's a different ball game, it's a big place, ni eneo kubwa sana ukifikiria bara. Hatujui tuanze wapi, tupite njia gani, si wenyeji wa Dar sana. Kwa hiyo tumejua kwamba sasa hivi mambo yako mabaya sana, na tukaangalia kwenye CCTV. Lakini mwanzo kabla hata CCTV tuliona orodha wa kukata ticket na majina ya watoto wetu yalionekana kamili. Na kwa watu wengi ambao walosema watoto wameondoka na wamewaona na wameondoka na boti ya saa 10. Kwa hiyo tulikuwa tushajua tayari information zote na boti walopanda. Kwa hiyo ile boti tulikuwa tunaisubiri iingie, tuangalie kamera zilizokuwepo ndani, kwa sababu kipindi tulipoenda boti ilikuwepo Dar. Kwa hiyo tusubiri muda wa masaa 6, muda wa masaa 6 mpaka boti irudi, ndo tupate kuangalia CCTV kamera za mule ndani kuona watoto wameondoka na nani. Kwa bahati nzuri mamangu alitangulia pale pale mida ya saa 2 alitangulia Dar es Salaam, na sisi huku tunaendelea na investigation. Mpaka muda huo tulikuwa hatujapata habari yote ya watoto. Wakati huko ndugu zangu na jamaa zangu wa Dar tayari wanahangaika na wanajaribu kuwatafuta sehemu wanazozijua za Dar na vituo waloenda kutoa ripoti, pia hatujukupata taarifa yote wala information yote. Kwa bahati nzuri huku tunaendelea na investigation, kila tunapokwenda mlango tunafungiwa. Kila nomjua nomwendea, jamani nisaidieni, ananiambia dada njoo kesho. Dada tuache ache namba yako ya simu nitakupigia. Kwa mimi mzazi najua kwamba dakika tunapoteza ni dakika mtoto wangu naweza kumpoteza. Kwa hiyo time is everything kwenye situation kama hii. So I knew kwamba tulikuwa mtihani wetu ni kucheza na muda. Najua tulikuwa hatuna muda. Tunajaribu kadri ya uwezo wetu kuwapata watoto kwa njia haraka. Na zaidi tulivyogundua kwamba hawajaondoka wenyewe, wameondoka kwa kusaidiwa na watu. Ticket walikata wenyewe, lakini kwa msaada wa watu, na waliondoka kwenye mikono ya watu. Pale ndipo sikuweza hata na mimi kujizuia. Nadhania kama ushawahi kupotelewa na mtoto huwezi kuexplain zile hisia. I'm educated and I know what goes on in the world. Najua maswali ya human trafficking, child trafficking, organ selling, kuuza viungo tofauti ndani ya mwili. Najua kwamba watoto wanauzwa, najua kwamba watoto wanashirikishwa kwenye mambo ya ushirikina. Najua kwamba kuna vitu vibaya sana duniani na zaidi kwa Tanzania. Asilimia chache sana watoto wanapopotea wanapoonekana. Na hizo tunaongea facts. Na najua au wachache wanapopatikana wanakuwa si wazima. Kwa hiyo kwa information zile nilizozigundua mimi nilikuwa na fight na nikasema nitapigania mpaka kufa kwangu, sito give up kwa watoto wangu. Na nilijua kwamba time is everything. So kila muda unavyokwenda ndio kila watoto wanapoendelea kwenda kama kusonga mbali au matatizo ya kuwakuta. Sababu hawa ni wasichana wadogo, wako peke yao, wamekutana na watu ambayo hawawajui, hatujui nia zao, hatujui malengo yao. Mimi sijajua kama watoto wangu wako hai, Sijajua watoto wangu wako salama, sijajua kwamba watoto wangu nitarudishiwa au nitapigwa simu nitaletwa maiti. Tumepata misaada na tulivyoona hata misaada mingine ambayo tulikuwa tunayapata, mwisho tukaangukia pale pale tunapopajua kumuomba Mwenyezi Mungu. Sababu dua pekee inaweza kuwalinda na kuwakinga watoto.
Lakini ni kama miujiza vile, watoto hao walikutwa masafa madogo tu kutoka kwa bibi yao Dumila mkoani Morogoro, njia panda ya Dodoma.
Tunashukuru alhamdulillah, tuna ndugu zetu kule. Kwa hiyo kwenye zile situations za watoto wa wenyewe ni watoto ambao wana akili zao. Kwa hiyo waliweza kufika, waliweza kujijua wako wapi na waliweza kufika kwenye mikono ya salama, ambayo huyo mtoto wangu wa pili ni bibi yake mzazi. Kwa hiyo waliweza kufika eneo hilo ambalo tunajua wako salama. Walipofika hapo taarifa zikarudi kwetu. Na wao wenyewe walikuwa wanahangaika kuwatafuta, wanahabari kwamba walipotea. Kwa hiyo walivyowakuta wakatujulisha dakika ile ile. Wakati tunajulishwa tayari wale watu wako chini ya ulinzi na wanajaribu kuhojiwa, tunajaribu kuwaomba kwa njia zao wenyewe maaskari wanazojua ili wapate kusema watoto walipo. Wakati mapolisi wanahangaika, kwa sababu wakati wanao wale watu chini ya ulinzi wanahangaika kupata information yote kuhusu watoto, sisi tulipata habari kwa bibi yao kwamba watoto nimewaona wapo na kaka zao. Wao wenyewe walienda shughuli zao, walivyofika ndo wakawakuta watoto wako nje. Ndio watoto walivyopatikana, kwa sababu ilikuwa ni usiku na ni mbali. Watoto walionekana kama mida ya saa 1 ama saa 2 siku ya Jumatano. Kwa hiyo wazazi wangu walikuwepo wanahangaika upande wa Dar es Salaam, waliamua muda ule ule waende kuwafata. Kwa hiyo mpaka walipofika huko, mpaka waliporudi tena Dar es Salaam ni usiku kucha. Waliporudi asubuhi la kwanza walienda nyumbani kupata chai, na nina watu wazima na bibi yangu mtu mzima ambayo hili swali kiukweli lilikuwa linamuumiza na kumtia pressure. Alivyowaona kwamba ni wazima, walifuata sheria zote zinavyotakiwa. Walienda kituoni, walihojiwa, walienda kufanya checking, na walivyomaliza hapo wakarudi tena kituoni na majibu yao. Walivyomaliza hapo walitaka kuendelea na, lakini tuliwaomba sisi watoto wetu tuwapate na wao kidogo tuwaone, na sisi kidogo roho zetu zitulie. Nashukuru sana. Muda wa kwanza nilivyoona watoto wangu, sijui hata kuexplain vipi, maana sijui nieleze vipi. Kama nilijua, nilikuwa naomba, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu aniletee watoto wangu wako salama. Na tulikuwa tuna hofu na tulikuwa tuna wasiwasi, labda tutaletewa maiti, labda tutaletewa watoto hawako kwenye mazingira au hali zao. Kwa hiyo kiukweli it was a very emotional time kwa mimi na familia yangu kuwaona watoto. Hata tulivyopata habari kabla hata kuwaona tayari tulikuwa very emotional.
Baada ya kupitia mitihani huu, Fatma ameona kuna haja sasa ya wazazi kuwa karibu na watoto wao pamoja na kutoa shukrani kwa wale wote waliofanikisha kupatikana kwa watoto wake.
Mimi nachoomba tuwe makini kama ni wazazi. Tuwe makini, tufuatilie watoto wetu kama kweli wamefikishwa skuli. Tunaomba pia shule zitangaze, zibadilishe sheria, zifuatilie sana maswali ya attendance, waeke mtu special for attendance. Mtoto hajahudhuria shule, wajulisheni wazee, kwa sababu sisi tunapojua mtoto tunapomwacha kituoni kwenye school bus, tunajua mtoto kashapanda basi, kashafika shule. Kwa hiyo step mimi nimepoteza zaidi ya masaa 8. Ningejua tangu asubuhi pengine watoto wangeweza kupatikana.
Kwa hiyo la kwanza, attendance. Walimu na shule ziwe makini sana kwa jambo hili. Cha pili, wazazi. Wazazi sisi tunajisahau kwa mambo mengi, majukumu, pirika, kazi, day to day. Na hii ni wazazi wote, si kwa baba si kwa mama. Nadhania sisi pia tuangalie watoto wetu kwa undani zaidi, tukae nao karibu, tuwape mapenzi, tusijisahau na pirika za dunia, na tujue kwamba dunia ni fupi na maisha yanaweza kubiruka muda wote na kwa wakati wote. Tujaribu sana tukae na watoto wetu, tuangalie kama kuna kasoro, kuna matatizo yote, sisi kama wazazi tuyatambue. Ni muhimu sana pia kushirikisha watoto ndani ya familia, kwa watu wa karibu unaoamini. Mtoto akishindwa kukujia wewe na matatizo yake, angalau ana mtu wa karibu anaweza kumwendea. Kwa hiyo ukaribu pia wa familia ni muhimu sana, watoto kuwa na angalau mjomba ambaye si mkali sana, au angalau shangazi ambayo yuko uhuru. Hilo ni muhimu sana kwa watoto, zaidi wanapokuwa umri huu wa balehe na time, kuna time period ambayo watoto hawezi kuwa control. Kwa hiyo lazima wawe na watu wao ambayo wako comfortable.
Kwa mujibu wa familia, taarifa zaidi toka jeshi la polisi. Hadi sasa kesi hiyo bado ipo kituo cha polisi na takriban washukiwa watano wapo chini ya ulinzi huku upelelezi ukiendelea.